Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Baada ya kuichakaza klabu ya Jwaneng Galaxy nyumbani kwao Botswana, kocha wa mabingwa wa soka Tanzania bara na wawakilishi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika Simba Sports Club Didier Gomes da Rosa amefichua siri ya mbinu walizozitumia katika mchezo wa ugenini jana Jumapili Oktoba 17. Simba Sports Club ilichomoza na ushindi wa mabao 2-0 yaliyofungwa na nahodha na mshambuliaji John Raphael Bocco dakika ya 5 na ya pili kipindi cha kwanza. Gomes amesema katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, hasa unapocheza ugenini, unatakiwa kucheza kwa nidhamu, kuhakikisha haufungwi bao na kutumia nafasi unazozipata ili kujiweka katika nafasi salama kuelekea katika mchezo wa mkondo wa pili. Gomes ambaye alikuwa jukwani akishuhudia wachezaji wake wakipambana uwanjani hiyo jana, amewapongeza wachezaji kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya na kujitahidi kufuata maelekezo aliyowapa na kusababisha kupatikana kwa ushindi huo muhimu. Unapocheza ugenini sio lazima kucheza soka la kuvutia, badala yake unatakiwa kucheza kwa nidhamu na kujilinda na kutumia nafasi unazozipata kama wachezaji wangu waliofanya. Nawapongeza sana kwa hilo, amesema Gomes. Akizungumzia mabao mawili ya haraka waliyopata, Gomes amesema ni jambo ambalo walilifanyia kazi mazoezini na wachezaji wameenda kulikamilisha uwanjani. Tuliotazama Galaxy kupitia mkanda wa video tukawaona wana shida katika mipira ya kona na ya kutenga, hivyo tukatumia mapungufu yao kupata mabao, amesema Gomes.
Sana, for your congratulations. Yeah, I think firstly, we are not here to play wonderful football. Huh? It's very important to see the football like this, particularly in the Champions League. We must play with discipline, with maturity, with experience also. And I'm very, very happy. I'm very satisfied about what the players have done on the field. They respect the instruction very well. They play two good, they score two good goals in the corner kick we have worked during the training session. So really, I'm very proud of my player. It is a good things before to play the second leg. We watched the match of Galaxy and the last match they have played in the Champions League. So we know the characteristic, the general characteristic. Even if today the coach of Galaxy decide to change the system at the beginning of the match. But we score immediately, so it was a good thing for us. We know what we have to control and where we can jump with the ball. So also we identify some weakness during the corner kick, the free kick, and we focus on that during our training session. But Galaxy is a good team, they play a good football. But today I think that we make the difference by the maturity, the experience. Even sometimes we play well, we try to keep the ball. It is what I ask to my player because of the weather also. It's better to keep the ball than to run after the ball. So, I'm very satisfied. We need to correct some things, but it is a good match. My first word when we play away, particularly in the Champions League, it is I don't want to see an open match. Away, you have to close the match. You have to play with discipline. The most important, firstly, is to not concede goal. So we play like this and last year, and we have done a very good way. We have a very solid team, very solid block, very good defender. It is very important if we want to see far in this competition. But we have a second leg to play. Like I already say, we respect Galaxy. They are able to do many good things, particularly the 35, the 37, number 37. He's a very good player. So we have to stay, we have to keep our concentration because it is an important step for our season. Champions League is one of the main targets of our chairman, Mr. Mudewi, for the club and also for the fans. It's very, very important to go at least in a group stage and continue away.
Simba Sports Club itakuwa mwenyeji wa mchezo wa mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika utakaochezwa Jumapili Oktoba 24 dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka nchini Botswana, mchezo ambao utaunguruma katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Hii ni Dar24 Media. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Pia waweza kutufuatilia katika mitandao yote ya kijamii kwa account ya Dar24 News, lakini usisahau kupita katika tovuti yetu kwa anwani ya www.dar24.com, na vile vile waweza kupakua app yetu ya Dar24 kupitia simu yako ya kiganjani. Shukran na kila laheri, tukutakie siku njema.
Kopa Fasta Microfinance ni taasisi ya kifedha inayojishughulisha na utoaji mikopo, na tuna aina mbalimbali ya mikopo yetu. Tuna mkopo ambao unaitwa Mtaji Pap. Huu ni mkopo kwa ajili ya wajasiriamali kwa lengo kuu kukuza na kuendeleza biashara yake. Lakini pia tuna aina nyingine ya mkopo unaitwa Nivushe. Huu ni mkopo unaowalenga wafanyakazi kutoka kampuni binafsi. Huu mkopo unatolewa kama mshahara wa awali au kwa Kiingereza tunasema advance salary. Ili mfanyakazi aweze kunufaika na mkopo wetu, sisi Kopa Fasta tunaingia mkataba na kampuni husika, na hapo ndipo mfanyakazi anaweza akapatiwa mkopo.
Mbali na huduma ya Nivushe, tuna huduma ya wadau. Huduma ya wadau ni huduma inayopatikana kwa mawakala ambao tumewaweka katika maeneo tofauti tofauti, ambao hufanya huduma ya usajili kwa wahitaji wa mkopo, ikiwemo wajasiriamali wadogo na wakubwa, ambao lazima ufike kwa wakala uweze kufanyiwa usajili ili uweze kupata kadi yako ya Kopa Fasta na kuweza kujipatia mkopo. Pia tuna mkopo wa pesa kwa dhamana ya kadi ya gari yako. Kwa wateja wote wanaomiliki magari, mnakaribishwa sana ili muweze kujipatia mikopo hii kuanzia milioni 1 mpaka milioni 10 kupitia kadi ya gari yako.
Au unaweza kutembelea ofisi zetu zilizoko Mikocheni B, barabara ya Rose Garden. Kopa Fasta, familia huru, tukue pamoja kiuchumi.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.